Nilipenda kimya kimya.
Ni heshima. Ulichukua mwanamke wangu.
Mwanamke wako?
Mimi nishakufa zamani.
Acha kujifanya malaika Aisha, ulijua kila kitu.
Mapenzi yasiyokuwa na ukweli ni mateso juu.
Nani hapa anachezea machozi ya dada yangu?
Nimeharibu kila kitu.
Moyo wa mwanamke sio playground.
Mapenzi hayapaswi kukufanya uonekane mjinga mbele za watu.
Ndiyo, dakika 5 zilitosha kuniamsha.
Twende dada, hakuna kinachojengwa tena.
Dakika 5 zimenifunza zaidi ya miaka 5.
Dakika 5 za mwisho zinapita kama kivuli. Dakika 5 za mwisho zimekaa kama masaa.
Aisha jamani, mwanaume akikuumiza mara ya pili, huyo hashindwi, anachagua tu.
Nilimpa kila kitu Zai, mpaka heshima yangu. Leo nasikia kama nimebaki kifua tupu.
Mapenzi hayapaswi kukufanya uonekane mjinga mbele za watu.
Nione leo tafadhali, nikikosa hii nafasi nimekufa.
Unakufa? Mi nishakufa zamani.
Dakika 5 za mwisho zimekaa kama masaa, ukuta wa saa unanitazama, kila sekunde inanichoma. Umefungasha kwa macho bila kusema uondoke, maneno yangu yananiganda kwenye koo, yananioma.
We Saidi, uniona fala eh? Na ukaamua kupita nyuma mgongo wangu.
Acha drama bro, mapenzi hayana mwenyewe.
Sio mapenzi, ni heshima. Ulichukua mwanamke wangu.
Mwanamke wako? Kama angekuwa mwanamke wako asingekuja kwangu.
Haya ndo mapenzi mlioniachia.
Aisha, nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini? Ulishindwa kuniambia nikiwa peke yangu.
Vipi? Nani hapa anachezea machozi ya dada yangu?
Kaka, si kama unavyodhani.
Usinitanie kaka. Moyo wa mwanamke sio playground.
Acha kujifanya malaika Aisha, ulijua kila kitu.
Uongo, usinivike matope yako.
Zainabu, na wewe ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua, ila nilihofu kuvunjika kwa moyo wako.
Kumbe maumivu yangu mliyafanya kuwa stori za kahawa.
Nganda kwenye koo yananioma. Dakika 5 za mwisho zinanivunja taratibu, kila pumzi yako karibu kuniacha bila njia, bila mwanga. Ukisimama mlangoni, nitawezaje kushika machozi? Dakika 5 za mwisho ndizo zinazonimaliza.
Aisha, kabla sijakuacha, naomba niseme kitu kimoja. Nakupenda hata kama nimepoteza kila kitu.
Mapenzi yasiyokuwa na ukweli ni mateso bure.
Kiti chako bado joto, lakini moyo wako mbali. Umechora mstari hewani uliogawanya sisi wawili.
Twende dada, hakuna kinachojengwa tena.
Nilichelewa kukuuliza ni wapi tulipoteana. Sasa majibu yako kimya yanarudi kama kelele ndani yangu. Dakika 5 za mwisho zinanivunja taratibu, kila pumzi yako karibu kuniacha bila njia, bila mwanga. Ukisimama mlangoni, nitawezaje kushika machozi? Dakika 5 za mwisho ndizo zinazonimaliza.
Dakika 5 zimenifunza zaidi ya miaka 5.
Kama ningeweza kurudisha dakika 5 za mwanzo, ningekubeba kwa macho, nisingekuruhusu uende.
Nimeharibu kila kitu.
Lakini sasa saa iturudi, inatembea bila huruma, na mimi nimesimama hapa nikikuaga ndani ya sala. Dakika 5.